Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bado tuko na QueenDarleen anazidi kupromosha vitu hapa. Bado tuko na QueenDarleen anazidi kupromosha vitu hapa. Ameposti tena video nyingine hapa. Ya hapa naona sijui ni mchungaji hapa alikuwa akihubiri, sijui ni nani, lakini ameposti hii video hapa. Watu wanasema kwamba ni moja kati ya majibu ambayo QueenDarleen pia ameamua kumpatia aliyekuwa mwanamke mwenzake au mwanamke mwenzake ambaye ni SABRAH. Kwa sababu ya vile vitu ambavyo vimeweza kutokea. Nimekwisha kukuletea. QueenDarleen alianza kwa kumwambia SABRAH na sugu kwenye mapaja. SABRAH naye akaja akampiga na yeye kitu na kitu kizito kichwani. QueenDarleen akaja akaanza kujibu sasa mdogo mdogo, anajibu mdogo mdogo, anajibu mdogo mdogo, anajibu mdogo mdogo. Hakuna kupaniki. Wanasema ukiwenza ndo raha yake hii. Ukiwenza lazima kuwepo na timbuli timbuli kama hizi. Mmoja kafanya hiki, mwingine kajibu kile. Yaani anasema raha ya ukiwenza ndo hiyo. Lakini pia raha ya maisha sio kila siku ni mseleleko tu. Raha ya maisha sometime natakiwa kuwe na vitimbuli timbuli kama hivi, au sio? QueenDarleen kitu ambacho ameweza kukiposti ni hiki hapa.
Sijui ndio mume, sijui nisemeje.
Ni hiki hapa.
Dar es Salaam. Mtoto mjini amiliki chai za ganga kienyeji mjini kuzungumzia nzie uongo uongo. Hebu kuna fulani anakudiskasi, ukimwangalia yeye hakuwezi hata kukutafuta hela, mwambie chizi. Dar es Salaam. Mtoto mjini amiliki chai za ganga kienyeji mjini kuzungumzia nzie uongo uongo. Hebu kuna fulani anakudiskasi, ukimwangalia yeye hakuwezi hata kukutafuta hela, mwambie chizi. Dar es Salaam. Mtoto mjini amiliki chai za ganga kienyeji mjini kuzungumzia nzie uongo uongo. Hebu kuna fulani anakudiskasi, ukimwangalia yeye hakuwezi hata kukutafuta hela, mwambie chizi.
Maarufu mtamu eh? Pambana. Haya, mbona unajihusisha pasipo kuhusu?
Zero.
Unaona bwana, so huu ni ujumbe ambao QueenDarleen ameamua kumpatia SABRAH. Anasema kwamba anatafutwa tafutwa wakati yeye yuko zake busy na maisha yake. So huyu hapa jamaa anasema mwambie Chizilo. Huyu ni MC, naona alikuwa anasherehesha shughuli hapa. Unaona bwana.
Kuzungumzia nzie uongo uongo. Hebu kuna fulani anakuzungumzia nzie uongo.
Lakini hayupo, kasafiri, kanitelekeza, sijui ndio mume, sijui nisemeje.
Dar es Salaam. Mtoto mjini amiliki chai za ganga kienyeji mjini kuzungumzia nzie uongo uongo. Hebu kuna fulani anakudiskasi, ukimwangalia yeye hakuwezi hata kukutafuta hela, mwambie chizi.
Kwa manake hapa QueenDarleen anachokimaanisha ni kwamba SABRAH hamuwezi hata kwa kutafuta hela. Ana machale mwili mzima, anazunguka kwa waganga kumsema QueenDarleen. Da. Mambo jamani ni mazito. Haya mambo ni mazito sana. QueenDarleen wanasema ni mtu fulani hivi ambaye anataka ni mtu wa shali. Anapenda sana shali, anapenda sana bifu. Anapenda sana haya mambo haya ya kujibishana jibishana. So anasema SABRAH hamwezi kwa chochote, kwa kutafuta hela, hamwezi kwa nini, hamwezi kwa nini, kwa lolote lile. Anachokimiliki SABRAH ni chale tu za waganga wa kienyeji. Da. Haya jamani. Huyu hapa kaja akasema QueenDarleen naye kajibu, napenda haya mambo jamani. Akaja akasema ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Ukewenza mimi siuwezi, nitakonda balaa. Kwa sababu kwamba hapa bando langu linaisha kiharari kabisa. Kwa sababu kwamba mbona QueenDarleen siku hizi hamna tena muziki? Kwa sababu kwamba QueenDarleen kama msukule Wasafi. Akaja akasema kaamua kuwa mfanyabiashara, muziki kafanya tangu mwaka 1999, kaamua relax sasa. Kwa sababu kwamba maana ya msukule ni nini? Anasema mimi ni Mkenya, utaniua jamani. Kwa sababu kwamba Zuchu alimtuma apaniki nini? Do. Akaja akasema kwamba ulichokuwa unakitaka jana ndo hiki, sema toka kwa wasanii wakubwa. Akaja akasema kwamba anapenda haya mambo, sema yule wa miguu kama fimbo hajachangamka, kwamba hajachangamka mbona siku hizi. Okay. Akaja akasema kwamba Si warogane tu jamani, yaishe. Mmoja afe tuzike. Watu wana roho mbaya. Eti si warogane tu jamani, yaishe. Mmoja afe atuzike. Yakaja akasema kwamba ale chuma hicho. Yakaja akasema ila QueenDarleen bado ana maumivu fulani hivi eti. Kwa sababu kwamba wala hana hata maumivu, kanawili vizuri tu. Alafu mbona mtu mkisha Achana tu mapenzi yanaisha au hujui? Yakaja akasema wala hana maumivu, ukute hapo anajibizana na mke mwingine kabisa. Maana mjini sasa hivi sita sita ta, kwamba sita sita tati. Anasema ila huyo chizi kayakanyaga. So huyu hapa anahisi kwamba QueenDarleen labda hapo alipo anajibishana kabisa na mtu mwingine, sio SABRAH. Sema ndo hivyo sasa hivi mjini. Si unajua sasa hivi mjini unaweza ukawa na mwanaume wako, kumbe yule mwanaume na yeye ana mke wake mwingine. Kwa sababu kwamba ila da ukewenza ni vita nyie. Kwa sababu kwamba chizilo walai QueenDarleen. Kwa sababu kwamba kwa uzuri gani huyu naye kakomaa. Yakaja akasema sasa SABRAH na QueenDarleen nani kakomaa? Uzuri QueenDarleen ni natural beauty, ndio maana mnamuona mbaya, ila she is so beautiful walai. Kwa sababu kwamba hujajua tu dada. Haya bwana. Mwingine akaja akasema kwamba umelialia. Okay. Akaja akasema kwamba mwana hawa bin mwana. Huyu akaja akasema kwamba du, huyu naye asituchosha hapa, ndoa ilimshinda, sasa hivi anabaki kubwabwaja bwabwaja. Kwa sababu kwamba mambo ni pambe tu, wambea tuna enjoy. Kwa sababu kwamba mimi napenda haya mambo. Kwa sababu kwamba mimi napenda haya mambo, afadhali hata wachangamsha Insta, maana walipoa kwelikweli. Kwa sababu kwamba yani kumbe kweli ana weusi kwenye mapaja. Sasa kama hujatajwa why una panic? Yakaja akasema jamani, naelewaga haya mambo mimi, mji ulipoa sana huu, angalau umechafuka. Yakaja akasema pia kwamba jamani, kuna kupika majumbani humo, msifanye tupike saa 6 kwa kusubiri mtanange uendelee. Yakaja akasema QueenDarleen 3 SABRAH 0. Yakaja akasema kula chuma hicho. Kwa sababu kwamba wanaonegesha Insta ilipoa sana jamani. Kwa sababu kwamba mrudiane tu ili muheshimiane, moyo hu, kwamba mrudiane ili muheshimiane, moyo huwa haugawanyiki. Lakini yakaja akasema kumekucha huku, kwa sababu kwamba majibu konki, kwa sababu kwamba chizilo. Yakaja akasema kumekucha na makucha yake, tunasubiri vita iendelee. Kwa sababu kwamba QueenDarleen 5 SABRAH 0. QueenDarleen watu wamemkubali sana kwamba bwana ni mtu fulani hivi ambaye anatoa vitu konki konki. So anasema QueenDarleen 5 na SABRAH ana 0. Da, hatari kweli kweli.